Marehemu Seif Sharif Hamad. Tulipofika pazuri sana, Wazanzibari tu wamoja. Zamani ilikuwa
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa katika kipindi cha Kibacha cha Gahawa. Leo tuna mgeni Sister Bishara kutoka nchini Canada. Sister Bishara, karibu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Saleh, asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi chenu Kibacha cha Kahawa.
Shukran, shukran Sister Bishara. Je, shughuli za diaspora nchini Canada zinaendeleaje kwa ujumla?
Shughuli za kidiaspora nchini Canada zinaendelea vizuri. Hapa Canada tuna umoja wetu ambao unaitwa Zankana Community Center. Ni jumuiya ya Wazanzibari ambayo makao makuu yake yako hapa Toronto, Canada. Na jumuiya ya Zankana haihudumii Mzanzibari tu peke yake, lakini inahudumia watu kutoka nchi mbalimbali. Kama mnavyojua, Canada ina watu kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hivyo na jumuiya yetu milango yake iko wazi kwa ajili ya kuhudumia watu kutoka nchi tofauti.
Tupo hapa tunamzungumzia Almarhem Maalim Seif Sharif Hamad. Sister Bishara, Almarhem ni mtu wa aina gani kwako?
Almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni mtu mutawadhi jiddan.
Asante, asante sister. Na ulikuwa unamuonaje akionana na watu au wanajumuiya au wanajamii? Alikuwa ni mtu wa aina gani au vipi ukimuhisi?
Alikuwa ni mtu mcheshi sana,
Marhem alikuwa ni mtu wa misemo au amrahem. Alikuwa na msemo wake anasema, unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe. Nikikumbuka watu wakisema kuwa anakwenda Ulaya, maneno ya vijana kula bata. Hivi sister, alivyokuwa akija Canada ilikuwa vipi? Hebu tuelezee kidogo.
anakuja kikazi. Na time yote ambayo yuko hapa alikuwa anahakikisha katika ratiba yake jambo moja muhimu sana, na alikuwa ambalo analisisitiza mara kwa mara, kuandaa mkutano, kuonana na Wazanzibari ambao wanaishi Canada. Alikuwa anatupenda sana Wazanzibari ambao tunaishi Canada, na alikuwa tukisha kukutana katika huo mkutano, basi ulikuwa unamuona ile furaha yake, bashasha yake, na alikuwa ana hamu na hamu yake haishi haraka. Alikuwa mtu ambaye anataka kumpa nafasi kila mmoja azungumze.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kifo cha mzee wetu umekipokeaje?
Kifo cha mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad tumekipokea kwa huzuni kubwa sana. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika tulipata mshtuko siku ya alfajiri kusikia habari ya kifo chake. Inshallah Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema peponi. Mpaka hii leo bado tuna huzuni katika nyoyo zetu, na sifikirii kama tutaweza kumsahau mzee wetu huyu kwa mambo yake mengi ambayo aliyofanya. Kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya jumuiya ya Zankana na Wazanzibari wanaoishi Canada, tunapenda kutuma mkono wa pole kwa familia yake. Inshallah Mwenyezi Mungu awape na wao subra na yeye amlaze pahala pema peponi.
Bishara, hapa kwa upande wa Canada mlipokutana mara ya mwisho, maana ni mtu wa kukuachia mafunzo fulani au ujumbe fulani, mara ya mwisho mlipokutana alikuachia ujumbe gani?
Mara ya mwisho tumekutana naye almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, nimejifunza kwake kuwa na subra na kuto kukata tamaa. Maalim Seif, Mungu amrahamu, amekuwa na subra kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amempa stahmala, na hajawahi kukatika tamaa kwa maslaha ya nchi yetu ya Zanzibar.
Ni kitu gani ukihisi labda Almarhem kikimpa raha zaidi au kikimfurahisha anapokuwa Canada?
Na kwa hakika mimi nilikuwa napenda kukaa ni kumobserve. Alikuwa watu wanakwenda wanamsalimia Maalim, wanaambia, "Maalim, salamu alaikum, unanikumbuka?" Basi naam, Maalim alikuwa hasahau mtu wake hata mmoja. Wote alikuwa anawakumbuka na akiwapa salamu pia za wazee wao au watu wao ambao wako Zanzibar.
Upande wa schedule yake, kwa sababu watu walikuwa wanapenda kusema anakwenda Ulaya kula bata, maneno ya vijana, halafu anarudi. Je, ulikuwa ukimwonaje wewe kwa upande wa schedule yake?
Kwa schedule yake ya msafara wake unakuwa uko very tight. Yeye akija Canada anakuja na ana appointment zake mwenyewe ambazo anakwenda kufuatilia kama ni serikalini au sehemu nyingine zozote, na kukutana na Wazanzibari. Basi hatujawahi kupata na yeye nafasi tukasema tutoke naye dina au twende naye mall au twende naye kutembea sehemu. Jambo hilo lilikuwa abadan haliko katika ratiba yake. Yeye ilikuwa always ratiba yake ni kushughulikia mambo ambayo ya safari yake iliyomleta nchini Canada, basi sio jengine lolote.
Asante sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi katika kipindi chetu cha Kibacha cha Kahawa.
Mwisho, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Sheikh Saleh na kwa kipindi chako Kibacha cha Kahawa. Asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi chenu hichi na kwaheri.
Sana inshallah, Allah akipenda tutakuwa pamoja tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh? Juma Duni mmoja yupo, mfahamu? Kuna Mansur, mfahamu? Kuna Hamad Masud, mfahamu? Kuna Ismail Jussa. The number is very big kabisa.